Mambo vipi mtazamaji wa IkMziki, IK TV popote pale ulipo, tukiwa bado tupo katika viwanja vya Sabasaba na hapa tumefika katika banda la maliasili na utalii, na tutaingia ndani kwenda kujionea kila ambacho kiendelea, kila sekta ambayo iko hapa ndani, tutakwenda kuzungumza wao wanahusika na nini zaidi. Mimi ni Abu Ramadhani, tukiwa bado tunaendelea kuletea matukio mbalimbali, endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Na mtazamaji, kama ulivyoona tunaingia katika banda la maliasili na kubwa zaidi ni kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa kutuonyesha kila ambacho kiendelea, lakini pia zaidi na zaidi ni kufahamu kila idara ina kitu gani. Labda tukianzia kushoto, kama unavyoona ni idara mbalimbali za maliasili. Tupo katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Hapa bwana ndio mambo mengi ambayo yanafanyika, na tumefika katika eneo hili hapa kufahamu kila ambacho kuna idara ya wanyamapori, lakini pia kuna idara ya TAWIRI, TAWA. Zetu hizi ni idara mbalimbali ambazo zimefika hapa kwa ajili kutuonyesha kile ambacho kiendelea zaidi, na tumepata nafasi pia ya kuonyesha katika idara mbalimbali ya maliasili hapa, na tunaona kuna idara ya wanyamapori hapa. Pengine tupate nafasi ya kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wao yuko hapa kuweza kutufahamisha kwa kina kuhusiana na idara hii ya wanyamapori yenyewe inahusika namo vipi. Dada, habari yako?
Yangu nzuri sana. Karibu Maliasili, karibu idara ya wanyamapori.
Kwa niaba ya watazamaji, pengine jina lako unaitwa nani?
Mimi ni mhifadhi mkuu Sikujua Ramadhani, niko Wizara ya Maliasili na Utalii.
Naona katika idara hii ama katika idara hii ya maliasili na utalii kuna idara nyingi sana mbalimbali. Hii ni idara ya wanyamapori. Je, hii inahusika na nini haswa?
Majukumu makubwa ni kutengeneza sera, mikakati, taratibu, kanuni za uhifadhi wa maeneo ya wanyamapori, lakini pia uendelezaji na matumizi endelevu ya rasilimali za wanyamapori nchini.
Ya, pengine kuna taratibu gani ambazo zinafaa kwa Mtanzania yote ambaye anategemea kuwatembelea wanyamapori katika hifadhi mbalimbali? Hasa kitu gani ambacho kinafuatiliwa kwa Mtanzania wa ndani?
Hapa kwenye maonyesho tupo taasisi zote na idara zote za Wizara ya Maliasili na Utalii, na kwa hiyo inategemea Mtanzania anataka kwenda eneo gani. Je, ni eneo la misitu, ni eneo la wanyamapori, ni TANAPA au ni TAWA? Na taratibu zote zipo vizuri, na anapofika hapa anapewa taratibu, na pia tuna ofa za kwenda maeneo mbalimbali kipindi hiki cha Sabasaba kwenye maeneo yetu ya hifadhi.
Hii ni taasisi ya inadili na TANAPA.
Hii ni idara ya wanyamapori ambapo TANAPA pia ipo chini yake, TAWA, TAWIRI na vyuo vya uhifadhi wa wanyamapori kama Pasiansi, Mweka. Ndio maana unaona hapa pameandikwa sekta ya wanyamapori.
Na kila sekta inadili na kuwa na mwongozo wake peke yake tofauti na sekta nyingine.
Sorry, rudia swali.
Kila sekta ambayo naiona hapa, TAWIRI na TAWA, inakuwa tofauti na kila na sekta nyingine. Kwa mfano kama hii hapo idara ya wanyamapori, hii kuna TAWIRI na kuna TAWA, zote ziko tofauti.
Zina tofauti kwa sababu ya majukumu zinazoyatekeleza, lakini wote ni sekta ya wanyamapori kama nilivyojieleza. Kwa maana ya kwamba kama unazungumzia TAWIRI, unazungumzia utafiti unaofanywa kwenye wanyamapori. Hilo ndio jukumu la TAWIRI. Lakini ukienda TAWA unazungumzia maeneo ya mapori tengefu, maeneo ya WMAs au hifadhi za jamii za wanyamapori. Ukienda Pasiansi unazungumzia mafunzo yanayotolewa kwa wananchi vijana kuhusiana na uhifadhi wa wanyamapori. TANAPA wanahusika na maeneo ya hifadhi tu nchini, lakini Ngorongoro wao wanasimamia eneo maalum la Ngorongoro. Vile vile Mweka ni taasisi ya uhifadhi. Kwa hiyo kila moja ina jukumu lake kwenye eneo fulani, lakini ndani ya sekta ya wanyamapori.
Pengine wito wako sasa kwa Watanzania, kwa wananchi kwa ujumla kuhusiana na idara hii ya wanyamapori, nini ambao tunaeleza Watanzania kuhusiana na wanyamapori?
Wanyamapori ni rasilimali muhimu sana kwetu, lakini mahali ambapo wanaishi wanyamapori ni mazingira ambayo sisi tunahitaji kuyahifadhi. Na wanyamapori ni wengi, pamoja na mnyama anaitwa nyuki au mdudu anaitwa nyuki. Watanzania wengi hawafahamu kwamba nyuki ni mdudu ambaye akiondoka duniani na sisi hatuwezi kuishi. Tunahifadhi mazingira kwa sababu nyuki anaishi kwenye mazingira. Kwa hiyo umuhimu wa nyuki ni muhimu kwake yeye kutupa sisi mazao yake mengi mazuri yenye faida nyingi, lakini pia ili tuishi tupate maji, tupate chakula. Kazi ya nyuki ni kuchavusha vyakula, mimea. Kwa maana ya kwamba kama nyuki hayupo hakuna chakula chochote cha nafaka wala miti haitokuwa na hatutakuwa na maji. Kwa hiyo idara ya wanyamapori inazungumzia uhifadhi kwa upana wake, na ni kwa sababu hifadhi ni kwa ajili yetu sisi binadamu kuliko hata hao wanyama tunaowahifadhi.
Swali zuri zaidi na maelezo mazuri zaidi. Kuna kitu ambacho kinahusiana na wale watu ambao wanakwenda kuwinda wale wanyamapori na sometimes wanawaua, lakini kuna kuwa na ile inaitwa ni process ambayo inategemea. Je, kuna kibali maalum cha kwenda kuwawinda wanyamapori au hakuna kabisa?
Unapozungumzia kuwaua, Unazungumzia ujangili, lakini uwindaji ni product pia au ni zao la uhifadhi. Kwa hiyo wapo watu wanaopewa vibali kwa maeneo maalum kufanya uwindaji wa kitalii na wanalipa fedha. Kuna utaratibu kama nilivyosema, hilo linajibiwa vizuri na TAWA, wanakupa utaratibu maeneo gani yapo, na wanapotangaza maeneo yale Watanzania wako na haki kabisa ya kuomba na kufanya biashara hiyo ya utalii wa uwindaji.
Pengine inachukua muda gani sasa ili kuweza au ili nikubaliwa sasa kwenda kuwinda katika eneo la wanyamapori kwa kupitia TAWA na kibali halisi, inategemeana niwe na sifa zipi haswa?
Sifa zipo na zimeainishwa, ndio maana nimesema kwa Mtanzania anapokuja hapa mabanda yote yameandikwa ili asichanganywe na habari nyingi, na maliasili ni kubwa. Akienda TAWA kama nia yake ni kuhifadhi, ni kuwekeza kwenye utalii wa wanyamapori, kwenye utalii wa uwindaji, akienda TAWA anapewa maelezo yaliyo kamili na nini anahitaji na muda gani anaweza kupata kibali chake afanye biashara hiyo, na Watanzania wanakaribishwa sana.
Na sisi pia tunaomba nafasi ya kwenda kutembelea wanyamapori sehemu kuangalia, je, inaruhusiwa kwenda?
Sasa hivi
Siku nyingine pia.
inaruhusiwa? Yes, inaruhusiwa. Wanyamapori wanahifadhiwa na Watanzania wana haki ya kuwatembelea popote walipo kwa taratibu tu zilizowekwa kwenye eneo husika. Na hata hapa Sabasaba tunao wanyamapori hai wengi tu, na Watanzania wanafurahia kuwaona. Wengine hawafahamu, wanawaona kwa mara ya kwanza, wengine wanawafahamu, lakini wanapewa maelezo mazuri, wanauliza maswali, wanaelimishwa na wanafahamu kwa nini tunawahifadhi.
Okay, tuambia sasa hii ni mara ngapi kufika katika viwanja vya Sabasaba tangu imeanza rasmi?
Hii ni mara ya 48. Ni maonyesho ya 48 na Wizara ya Maliasili haijawahi kukosa kwenye maonyesho haya, na ni muhimu na Watanzania wanafahamu, na wanapoingia getini wanaanza kuuliza kwanza Wizara ya Maliasili iko wapi, kwa sababu wanataka kujifunza, kuburudika na kufurahia rasilimali tulizopewa na Mwenyezi Mungu.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nawashukuru sana.